Nini mama mwanangu? Kimekupata nini mama yangu? Mshauri wangu wewe mwanangu. Wewe mshauri wangu mwanangu, kimekupata nini mamangu? Nimehangaika, sio kwamba ninafanya nini, naihangaikia roho yako mwanangu, imeenda wapi mwanangu? Rudi kwa jina la Yesu uliko. Rudi mwanangu, rudi, rudi, rudi mwanangu, rudi. Mimi ndio mama yako mwanangu, mimi ndio mama yako mwanangu niliyekuzaa, umelala tumboni mwangu miezi 9. Mama Pascal anakujua mwanangu, rudi mwanangu. Na Beatrice ni mdogo wako wa baba mmoja na mama mmoja. Mimi sikujaliwa kuchanganya watu jamani, mwe mwanangu, wote ni damu moja hawa, mimi na dada yao alikuwa amefariki jamani. Nilizaa, niliolewa na kijana mmoja anaitwa Esau Ambukege Mwaipaja Unyakyusa Jura bagwitu mwe uligomoka mwanangu aseikisa. Ushahidi mwingine, kuna siku alituita, mama njoo, nikaenda.
Na baba.
Siku hiyo nilikuwa tena peke yangu na rafiki yangu mmoja. Nilienda kule, nilipoenda kwake, yani na maana akishaona hapa mahali umepajua anahama, anahamishwa. Mama, nimeshahamishwa nyumba ile, sijui.
Yeye anapenda hiyo hali,
Yani mimi siwezi kuelewa mwanangu, siwezi.
lakini akihamishwa anakuambia.
Anakubali, yeye ananiambia. Siku nikaenda, nilipoenda kule nilimkuta na mjukuu wangu huyo wa kiume.
Huyo wa kiume
Mjukuu yule nilimkuta yuko chumbani amelala. Mjukuu yule anapata hofu hata kukaa sebuleni kwa mama yake. Yule mtoto ndio mwenyewe ametanda pale sebuleni. Mtoto wangu mpaka ninamwita Martha, hebu njoo muangalie mtoto huku jua linampiga, halafu nyinyi mmekaa sebuleni, hujui. Alikuja alishika tu kidevu, aliangalia mwanangu, akaondoka. Martha, mtoto yule hana raha na mama yake. Hivi ninavyosema, raha hatuna, hata sio mimi tu, hata mtoto wake. Nikimwambia mjukuu wangu nina hamu nimuone mjukuu wangu, hamna. Yule mtoto anaanza, hamna kumleta huko, hamna kumleta huko. Nyinyi mtamfundisha sijui nini. Namwambia Martha, mwanangu, nina hamu na mjukuu kama nilivyokuwa nakupenda wewe, napenda mjukuu wangu.
Unataka usaidiwe nini mama mpaka hapa?
Yaani mimi naomba mnisaidie. Ina maana nimekaa vikao vimeshindikana, nimemshindwa. Nyinyi wenyewe mnamuona maneno anayoongea huko mtandaoni yana busara gani? Yana nini ndani yake? Mimi kama mimi nimemshindwa, sisi kama sisi tumemshindwa, na ndio maana Beatrice ameamua kuongea, umma umsaidie, maana Biblia inasema waungwana wako duniani na watakatifu wako duniani, wako hapa. Naomba mtusaidie.
Ugomvi wao na Bite ukoje?
Ugomvi wao na Bite, ndugu mtangazaji, wanangu wameanza kugombana alipoanza huyu binti hataki, kwa sababu ameona kwamba Beatrice anaufahamu kwamba huyu ndio anamchanganya dada yake. Kwa hiyo akianza kuongea huyu binti ndio anaanza kugeuza maneno na kumpandikizia roho ya kwamba huyo ni mdogo wako hakupendi. Na imeonekana hata mimi mwenyewe baada ya kuona sasa nikitaka kuwasuluhisha, ninasimama upande wa Beatrice, huyu binti ndio anaandikia. Hata sasa hivi ana message hapo anavyosema hilo kanisa likulee, na ndio anayenikatalia. Mwanangu akitaka kunipa hata TV nzuri, huyo binti anakataa. Siku hiyo nilikwenda akanikatalia kunipa hata TV, hata kitenge, kitu kizuri. Akisema mwanangu anataka kunipa, yule mtoto anakataza. Hivi vitu unavyoviona kweli ndio aliniletea, na ile friji pale. Mwanangu ana moyo wa kutoa, ana moyo wa kutoa. Kama aliweza kumsaidia huyo mama wa shambani
Aha.
Friji na viti
Na hivi viti.
basi basi kama aliweza kumsaidia
Eh?
Na meza.
Na hii meza
huyo mama wa shambani, ina maana basi akikupa sana sana anakupa nani?
Hela sasa.
Anakupa hela. Akikwambia anakupa 300,000, utakuta yule mtoto anakupa 50.
Baba kalete vile vitenge alivyokuwa anadai yule mtoto, rudisha na vitenge vya mama yangu, kalete vitenge vile. Nimeviweka. Kalete vitenge baba Pendo na hataki, atarudisha vitu vya mama yangu, rudisha.
Kwamba ili angalau uvirudishe.
Na kiwanja mwanangu alininunulia miaka mingi. Miaka mingi alininunulia, kiko mtaa wa pili, kijiji cha pili kutoka Vianzi hapo, kaninunulia viwanja kikubwa mwanangu. Juzi juzi akajifanya kama anataka kurudisha upendo, alikuwa anataka kuninyang'anya huyo binti. Anataka kuninyang'anya, ndio, anataka kuninyang'anya. Akishasikia kwamba kuna kitu nilimfanyia mama, kuna kitu nilimfanyia mama, anavitaka virudi. Akisema yeye kwamba vitu ni vya mama yake yeye ambaye yeye alikuwa mfanyakazi wa ndani.
Kwani kwa kuchunguza yule binti hana wazazi wake?
Mtangazaji, mimi sielewi kama ana mama, kama ana baba, kwa sababu alipofika kwa Martha alisema yeye ni yatima, anaomba msaada wa kusaidiwa vitenge hivi. Vingine niliweka kwa fundi, mwanangu aliniambia kaweke kwa fundi, nitakuja kukugombolea, nitakutumia hela. Mpaka leo vingine aliniletea kama 10 hivi. Mwanangu akitaka kunipa ananipa, lakini ndio hivyo anakataza yule mtoto mwanangu. Yupo mama ambaye mimi wakati najifungua, yule mama ndio alikuwa mkunga wangu, yupo mpaka leo, yuko hapo hapo nikizuiani. Huyo mama hata mkimpigia simu hapa saizi anaweza kuambia kweli mimi wakati anazaa huyo mama, mimi ndio niliyempokea mtoto wake.
Anapata mashaka kwamba wewe sio mama yake.
Mama mwanangu alinipigia simu, alisema mama, kuna wamama wamenipigia simu wakisema wewe mama sio mimi sio mama yangu. Nikasema mwanangu unaingiliwa na nini? Akasema yeye wanasema, na yule mtoto yuko pembeni. Nikasema mwanangu, wewe sio mtoto niliyekuzalia hospitali, labda wamenibadilishia, wewe nilikuzalia nyumbani, na mkunga wa kwanza ni mama yangu, na mama anaitwa Mama Pascal.
Ndio huyo akizuiani.
Ndio huyo wa Kizuiani, anatumika katika kanisa moja la TAG pale. Ehe, na mme wake wananijua vizuri tangu usichana wangu, na ndiye aliyekuwa karibu na mimi akinifundisha mambo mbalimbali ya umama. Sasa ndio nashangaa wanasema eti mimi sio mama yake, wakati mimi mwanangu Martha ni mtoto wangu kabisa, nimemzaa mwenyewe.
Unamwambia nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakuambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui, adui wanakipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, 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 unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu, ndio mama ambaye nilikwambia wewe alikupokea wakati ninakuzaa wewe mwanangu. Leo unasema wewe mimi sio mama yako. Wewe unamkubali mtu anayesema mimi sio mama yako mwanangu. Mwanangu, mwanangu, kimekupata nini mama mwanangu? Kimekupata nini mama yangu? Mshauri wangu wewe mwanangu. Wewe mshauri wangu mwanangu, kimekupata nini mamangu? Nimehangaika, sio kwamba ninafanya nini, naihangaikia roho yako mwanangu, imeenda wapi mwanangu? Rudi kwa jina la Yesu uliko. Rudi mwanangu, rudi, rudi, rudi mwanangu, rudi. Mimi ndio mama yako mwanangu, mimi ndio mama yako mwanangu, niliyekuzaa umelala tumboni mwangu miezi 9. Mama Pascal anakujua mwanangu, rudi mwanangu. Na Beatrice ni mdogo wako wa baba mmoja na mama mmoja. Mimi sikujaliwa kuchanganya watu jamani, mwe mwanangu, wote ni damu moja hawa, mimi na dada yao alikuwa amefariki jamani. Nilizaa, niliolewa na kijana mmoja anaitwa Esau Ambukege Mwaipaja Unyakyusa jura bakwitu mwe ulikamoka mwanangu asei kisa.
Pole sana mama. Mtazamaji, huyu ndio mama yake Martha, na uchungu wa mwana haujua mzazi, na ndio maana unamwona mama anahangaika hapa.
Analia kwa uchungu, na wanaomuona wanaweza kumsaidia kuzungumza. Yamkini wako watumishi, manabii na mitume ambao Mungu huwa anazungumza nao kwa kuona kabisa. Kwa wakati huu mama, unapenda kuambia nini?
Mimi kwa wakati huu napenda kuwaambia, najua wanampenda na wanamwombea kwa mama
Ehe, na kuna nabii kabisa muonaji.
na yule nabii mwonaji, naomba nifafanulie, naomba niambie nini kiko ndani ya mwanangu, nini kiko ndani yangu, nini kiko kwenye familia yangu. Rabo shirika rabo saika. Naomba mnisaidie wanangu, naombeni mnisaidie watumishi wa Mungu kama mlivyokuwa mnamsaidia wakati anaanza huduma. Ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa sina chochote ndugu mtangazaji, napiga goti kwa watumishi wa Mungu. Pengine nilikosa watumishi wa Mungu, naweza nikawaorodhesha ambao walikuwa pamoja na mwanangu. Alikuwepo Johni Babanyeka, alikuwepo kina Mwasota, sijui
John Bagenyeka, Askofu Mwasota wanayote,
wote hao ndio walikuwa msaada kwa wanangu. Wote kina Bukuku wananijua jamani.
Bukuku yupi Bahati,
Huu mwimbaji wa Pendo Mkoni ndio aliwahi kuja hata kumshika mkono na kumtabiria kwamba huyu binti atakuwa mkubwa, alikuwa bado mdogo. Na watumishi wengine wote wengi tu City Center walikuwa karibu na wanangu.
Mchungaji Katunzi.
Na kuna mwingine wa Matembele huko, mpaka mwingine alishawahi kumpa na kiwanja mwanangu. Na wajua walikuwa wanakuja hapo, sijawahi kufika, lakini mimi nawajua wanangu walikokuwa wanapita, wanakuja kuniambia fulani kanibariki hiki. Wakati mwingine nakujaga kusali, ila mnakuwa hamnioni watumishi wa Mungu mwenzenu. Pengine nililikosea kanisa, ndio maana nikaingia hata kwenye imani zisizofaa. Naomba mnisaidie mwanangu alikoingilia huko, naomba mnisaidie jamani, mimi nimeshindwa watumishi wa Mungu. Riko rabasaikari. Nisaidie Mungu, nisaidie mwanangu, nisaidie, nisaidieni watumishi wa Mungu, nisaidieni hata serikali. Nikamwambia mwanangu, kuna usemi unaosema hivi: nenda kwa watu, ishi nao, wapende, watumikie, jifunza kutoka kwao. Lakini huyu mtoto mbona hataki kujifunza yale ambayo mimi ninayataka kama mama? Ila ni mfarakani, anapenda kufarakanisha mpaka saizi. Wa jamani, ulimwengu mimi sijui. Mnataka kuniambia kuna superstar asiyemuonyesha mama yake nyumbani? Hili ndio linalonishangaza watakatifu watu. Heri Mungu wangu Mwanangu akitaka kunipa hiki, mtoto huyo anazuia. Nikimwomba mjukuu wangu, mwana mtoto huyo anazuia. Nyinyi wenyewe mnamuona anavyoongea mitandaoni, ndani yake kuna nini jamani? Mtoto ana adabu, hataki kurekebishika. Nimeshindwa. Sasa alikuwa anataka mimi nimfate, huyo binti alikuwa anataka nimtenge Bite kwa sababu yeye ni hana kitu, nimfate yeye ili anipe vitu kupitia, lakini ni uongo, wakati najua mimi amempotosha mwanangu. Juzi juzi hapa nimetoka kuambia jamani, kwa nini mnafanya hivyo? Huyo mtoto namwambia, akanitukana akasema, wewe mshamba mkubwa wewe nini? Nikamwambia na wewe umekuja kuvuruga. Mimi siwezi nikamwacha Beatrice peke yake asimame na hili jambo, wakati ninaona wewe ndio mvurugaji. Wewe ni mvurugaji. Wewe mwenyewe si ulisema wewe ulikuwa unapaka uwanja wa Lulu huko nyuma huko, alikuwa anayajua maisha aliyokuwa anaishi. Sawa, wote tumeokoka tukiwa na tabia mbaya, lakini ni mtoto ambaye hata ukimjenga hajengeki. Leo umeona umma wenyewe anavyowajibu huko, anasema bwekeni bwekeni. Hayo mambo hayo ninawaachia nyinyi walimwengu, mnisaidie. Mume wangu kashindwa, lakini mtoto wangu ni mtoaji, ni mtoaji kabisa mwanangu. Mimi hapa nilipo sasa naomba msaada hasa kwa Waziri Dorothy. Naomba mama, mimi nimefikia mwisho. Naomba unisaidie. Wewe najua ni mama, unajua mengi na unaweza, ndio maana tumekuamini, umechaguliwa. Naomba unisaidie mama. Narudi tena kwa mama yangu, Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba mama unisaidie mimi mama. Mimi ni mama kitaifa, pia ni dada yangu. Naomba unisaidie. Yaani hili limenishinda mama, mtoto huyo yani haonyeki.
Yaani hata nikisema nini mwanangu hapo alipo, ndio maana ananyamaza kimya, sio kiburi. Ameshindwa, haelewi. Sasa sisi tunapopambana, mimi Beatrice na mimi tunapambana, anaona chuki. Huyo mwanangu kuna kipindi huwa analia kabisa, hajiwezi, yani hawezi, huwa analia. Naomba nisaidie, nisaidie. Amemfungulia maduka, amemnunulia magari, sijui amemjengea wapi anaposema.
Kwani wewe mama huna gari ulilonunuliwa na Bite?
Mimi sina hata baiskeli mwanangu, sina mtangazaji, sina duka hilo hapo nilijenga hilo tena.
Duka
Naomba Mungu dunia inisaidie na Mungu anisamehe. Hiyo fremu hiyo nilikula
hiyo nyekundu hapo.
nilikula fungu la 10. Mume wangu alipata hela akanipa milioni 2. Akasema sasa wewe ukatoe na wewe kanisani kwako. Mimi nikasema siendi kutoa kwa sababu mimi sielewi hatima yangu. Nikajenga hicho hapo hicho. Tena alikuja kukiona kipindi ambacho anataka kuninyang'anya nani, kuninyang'anya yule mtoto anakuja kuninyang'anya kiwanja, eneo ambalo mwanangu alininunulia siku nyingi. Unaona, kwa hiyo anapeleleza vitu ambavyo mwanangu alininunulia kabla ya kuolewa, anapeleleza navyo, anataka avinyang'anye. Watumishi wa Mungu wakubwa, Mwamposa, niliwahi kuja kwako nikuja kusema hili jambo, naomba unisaidie baba. Nikakwambia saikolojia yake Martha, yani saizi sielewi. Naomba pia unisaidie mtumishi wa Mungu, nisaidie. Najua maombi yenu niliyosema leo sasa naelekea kuwa mwisho. Nisaidieni watumishi wa Mungu. Sijui nisemeje. Naomba nisaidie baba, naomba. Nikienda kwa mtumishi yoyote akisikia huyu mtoto anakuja kuninyamba mpaka basi. Akisikia nimeenda kwa mtumishi yoyote kuomba msaada, akisikia huyu mtoto ananipandia hewani, ananitukana mpaka basi. Huyu mtoto mwanangu hawezi, mwanangu hakuwa hivi, mwanangu hakuwa hivi. Niliwahi kwenda hata kwa Baganyeka, mwanangu miaka ya nyuma alikuwa kuna kundi la matapeli lilikuwa lina mtapeli. Mimi mwenyewe hapa akawa anasema mama, nina shida ya hela. Mume wangu akampa milioni 3, mama kaanzie mwanangu maisha, akawa anapeleka kwa watu huko. Hili jambo nililifikisha kwa mchungaji wangu John Saidi Baganyeka, analijua mpaka akampigia simu wakati huo alikuwa Tunduma. Mungu nisaidieni jamani, walimwengu nisaidieni mimi, mwanangu, mwanangu. Mimi ndio mama yake Martha Mwaipaja. Mwanangu ndio alikuwa ananieleza maneno ambayo mimi nilikuwa namwamini mwanangu. Jamani, mwanangu, naomba dunia inisaidie mimi. Huyu mwanangu nilifukuzwa nyumbani nikiwa nao mimi. Hapa nilipo hapa niko kwenye nyumba ya huyu baba. Sielewi hatima yangu, je, mwishoni nitakuwa kwa nani? Sielewi. Pengine wanandugu nao watasema hivi ni vitu vyao, haya ni maeneo yao. Na ninayasikia maneno ya tukutuku ndani kwa ndani, baba, watu wanashindwa hata kunisaidia. Ndio maana nikala hata fungu la 10 mimi nikajengea banda, nikasema pengine litanisaidia.
Na limekusaidia?
Sasa hapa halina hata vitu, halina hata vitu. Mimi naomba mnisaidie jamani. Mwe Mungu nisaidieni mimi, watumishi wa Mungu jamani. Mungu najua anatenda kazi pamoja na nyinyi. Mwe nitatulie na hili. Mengine mnatatua akiwa rohoni, lakini hili limeshakuja mwilini. Ah, Mungu we nisaidieni jamani, nisaidieni mimi.
Pole sana mama.
Nisaidieni mimi, nisaidieni mimi. Nisaidieni mimi, nisaidieni jamani. Ushahidi mwingine, kuna siku alituita, mama njoo, nikaenda mama.
Na baba.
Siku hiyo nilikuwa tena peke yangu na rafiki yangu mmoja. Nilienda kule, nilipoenda kwake, yani na maana akishaona hapa mahali umepajua, anahama, anahamishwa. Mama, nimeshahamishwa nyumba ile, sijui.
Yeye anapenda hiyo hali.
Yani mimi siwezi kuelewa mwanangu, siwezi.
Lakini akihamishwa anakuambia.
Anakubali, yeye ananiambia. Siku nikaenda. Nilipoenda kule nilimkuta na mjukuu wangu huyo wa kiume.
Huyo wa kiume
Mjukuu yule nilimkuta yuko chumbani amelala. Mjukuu yule anapata hofu hata kukaa sebuleni kwa mama yake. Yule mtoto ndio mwenyewe ametanda pale sebuleni. Mtoto wangu mpaka ninamwita, Martha, hebu njoo muangalie mtoto huku jua linampiga, halafu nyinyi mmekaa sebuleni, hujui. Alikuja alishika tu kidevu, aliangalia mwanangu.
Akaondoka Martha. Mtoto yule hana raha na mama yake. Hivi ninavyosema, raha hatuna, hata sio mimi tu, hata mtoto wake. Nikimwambia mjukuu wangu nina hamu nimuone mjukuu wangu, hamna. Yule mtoto anaanza, hamna kumleta huko, hamna kumleta huko. Hey, nyinyi mtamfundisha sijui nini. Namwambia Martha, mwanangu, nina hamu na mjukuu kama nilivyokuwa nakupenda wewe, napenda mjukuu wangu.
Unataka usaidiwe nini mama mpaka hapa?
Yaani mimi naomba mnisaidie.
Mhm.
Ina maana nimekaa vikao vimeshindikana, nimemshindwa.
Mhm.
Nyinyi wenyewe mnamuona maneno anayoongea huko mtandaoni yana busara gani, yana nini ndani yake? Mimi kama mimi nimemshindwa, sisi kama sisi tumemshindwa, na ndio maana Beatrice ameamua kuongea, umma umsaidie, maana Biblia inasema waungwana wako duniani na watakatifu wako duniani, wako hapa.
Mm.
Naomba mtusaidie.
Ugomvi wao na Bite ukoje?
Ugomvi wao na Bite, ndugu mtangazaji, wanangu wameanza kugombana alipoanza huyu binti hataki, kwa sababu ameona kwamba Beatrice anaufahamu kwamba huyu ndio anamchanganya dada yake. Kwa hiyo akianza kuongea huyu binti ndio anaanza kugeuza maneno na kumpandikizia roho ya kwamba huyo ni mdogo wako hakupendi.
Mhm.
Na imeonekana hata mimi mwenyewe baada ya kuona sasa nikitaka kuwasuluhisha, ninasimama upande wa Beatrice, huyu binti ndo anaandikia hata sasa hivi ana message hapo anavyosema hilo kanisa likulee, na ndio anayenikatalia. Mwanangu akitaka kunipa hata TV nzuri, huyo binti anakataa.
Mm.
Siku hiyo nilikwenda akanikatalia kunipa hata TV, hata kitenge, kitu kizuri akisema mwanangu anataka kunipa, yule mtoto anakataza.
Mhm.
Hivi vitu unavyoviona kweli ndio aliniletea, na ile friji pale. Mwanangu ana moyo wa kutoa, ana moyo wa kutoa. Kama aliweza kumsaidia huyo mama wa shambani
Aha.
Friji na viti
Na hivi viti.
basi basi kama aliweza kumsaidia huyo mama wa shambani, ina maana basi akikupa sana sana anakupa nani?
Eh? Na hii meza hela sasa.
Anakupa hela, akikwambia anakupa 300,000, utakuta yule mtoto anakupa 50.
Mm?
Baba kalete vile vitenge alivyokuwa anadai yule mtoto, rudisha na vitenge vya mama yangu, kalete vitenge. Nimeviweka Kalete vitenge baba pendo nakuja.
Kwamba ili uangalau uvirudishe.
Ataki, atarudisha vitu vya mama yangu, rudisha. Na kiwanja mwanangu alininunulia miaka mingi. Miaka mingi alininunulia, kiko mtaa wa pili, kijiji cha pili kutoka Vianzi hapo, kaninunulia viwanja kikubwa mwanangu.
Mhm.
Juzi juzi akajifanya kama anataka kurudisha upendo, alikuwa anataka kuninyang'anya huyo binti. Anataka kuninyang'anya, ndio, anataka kuninyang'anya.
Mm?
Akishasikia kwamba kuna kitu nilimfanyia mama, kuna kitu nilimfanyia mama, anavitaka virudi. Akisema yeye kwamba vitu ni vya mama yake yeye ambaye yeye alikuwa mfanyakazi wa ndani.
Kwani kwa kuchunguza yule binti hana wazazi wake?
Mtangazaji, mimi sielewi kama ana mama, kama ana baba, kwa sababu alipofika kwa Martha alisema yeye ni yatima, anaomba msaada wa kusaidiwa vitenge hivi.
Mhm. Mhm.
Vingine niliweka kwa fundi, mwanangu aliniambia kaweke kwa fundi, nitakuja kukugombolea, nitakutumia hela mpaka leo. Vingine aliniletea kama 10 hivi.
Mhm.
Mwanangu akitaka kunipa ananipa, lakini ndio hivyo anakataza yule mtoto mwanangu.
Mm.
Yupo mama ambaye mimi wakati najifungua, yule mama ndio alikuwa mkunga wangu, yupo mpaka leo, yuko hapo hapo nikizuiani.
Mm. Mhm.
Huyo mama hata mkimpigia simu hapa saizi anaweza kuambia kweli mimi wakati anazaa huyo mama, mimi ndio ndiye mpokea mtoto wake.
Mhm. Mhm. Anapata mashaka kwamba wewe sio mama yake.
Mama mwanangu alinipigia simu, alisema mama, kuna wamama wamenipigia simu wakisema wewe mama sio mimi sio mama yangu.
Mhm. Mhm.
Nikasema mwanangu unaingiliwa na nini? Akasema yeye wanasema, na yule mtoto yuko pembeni.
Mhm.
Nikasema mwanangu, wewe sio mtoto niliyekuzalia hospitali, labda wamenibadilishia, wewe nilikuzalia nyumbani, na mkunga wa kwanza ni mama yangu, na mama anaitwa Mama Pascal.
Ndio huyo akizuiani.
Ndio huyo wa Kizuiani, anatumika katika kanisa moja la TAG pale.
Mhm. Mhm.
Ehe, na mme wake wananijua vizuri tangu usichana wangu, na ndiye aliyekuwa karibu na mimi akinifundisha mambo mbalimbali ya umama.
Mm. Mhm.
Sasa ndio nashangaa wanasema eti mimi sio mama yake.
Wakati mimi mwanangu Martha ni mtoto wangu kabisa, nimemzaa mwenyewe.
Unamwambia nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakuambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu, umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu, una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui. Adui wanakipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, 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 unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu, ndio mama ambaye nilikwambia wewe alikupokea wakati ninakuzaa wewe mwanangu. Leo unasema wewe mimi sio mama yako. Wewe unamkubali mtu anayesema mimi sio mama yako mwanangu. Mwanangu, mwanangu, kimekupata nini mama mwanangu? Kimekupata nini mama yangu? Mshauri wangu wewe mwanangu. Wewe mshauri wangu mwanangu, kimekupata nini mama yangu? Nimehangaika, sio kwamba ninafanya nini, naihangaikia roho yako mwanangu, imeenda wapi mwanangu? Rudi kwa jina la Yesu uliko. Rudi mwanangu, rudi, rudi, rudi mwanangu, rudi. Mimi ndio mama yako mwanangu, mimi ndio mama yako mwanangu, niliyekuzaa umelala tumboni mwangu miezi 9. Mama Pascal anakujua mwanangu, rudi mwanangu. Na Beatrice ni mdogo wako wa baba mmoja na mama mmoja. Mimi sikujaliwa kuchanganya watu jamani, mwe mwanangu, wote ni damu moja hawa mimi na dada yao alikuwa amefariki jamani. Nilizaa, niliolewa na kijana mmoja anaitwa Esau Ambukege Mwaipaja Mnyakyusa Jura bagwitu mwe ulikomoka mwanangu asei kisa.
Pole sana mama. Mtazamaji, huyu ndio mama yake Martha, na uchungu wa mwana haujua mzazi, na ndio maana unamwona mama anahangaika hapa, analia kwa uchungu, na wanaomuona wanaweza kumsaidia kuzungumza. Yamkini wako watumishi, manabii na mitume ambao Mungu huwa anazungumza nao kwa kuona kabisa. Kwa wakati huu mama, unapenda kuambia nini?
Mimi kwa wakati huu napenda kuwaambia, najua wanampenda na wanamuombea kwa maombi,
Ehe, na kuna nabii kabisa muonaji.
na yule nabii muonaji, naomba nifafanulie, naomba niambie nini kiko ndani ya mwanangu, nini kiko ndani yangu, nini kiko kwenye familia yangu. Rabo shirika rabo saika. Naomba mnisaidie wanangu, naombeni mnisaidie watumishi wa Mungu kama mlivyokuwa mnamsaidia wakati anaanza huduma. Ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa sina chochote ndugu mtangazaji, napiga goti kwa watumishi wa Mungu. Pengine nilikosa watumishi wa Mungu, naweza nikawaorodhesha ambao walikuwa pamoja na mwanangu. Alikuwepo Johni Babanyeka, alikuwepo kina Mwasota, sijui
John Bagenyeka, Askofu Mwasota wanaye yote,
wote hao ndio walikuwa msaada kwa wanangu. Wote kina Bukuku wananijua jamani.
Bukuku yupi Bahati,
Huu mwimbaji wa Bado Mkoni ndio aliwahi kuja hata kumshika mkono na kumtabiria kwamba huyu binti atakuwa mkubwa, alikuwa bado mdogo. Na watumishi wengine wote wengi tu City Center walikuwa karibu na wanangu.
Mchungaji Katunzi.
Na kuna mwingine wa Matembele huko, mpaka mwingine alishawahi kumpa na kiwanja mwanangu. Na wajua walikuwa wanakuja hapo, sijawahi kufika, lakini mimi nawajua wanangu walikokuwa wanapita, wanakuja kuniambia fulani kanibariki hiki. Wakati mwingine nakujaga kusali, ila mnakuwa hamnioni watumishi wa Mungu mwenzenu. Pengine nililikosea kanisa, ndio maana nikaingia hata kwenye imani zisizofaa. Naomba mnisaidie mwanangu alikoingilia huko, naomba mnisaidie jamani, mimi nimeshindwa watumishi wa Mungu. Riko rabasaikari. Nisaidie Mungu, nisaidie mwanangu, nisaidie, nisaidieni watumishi wa Mungu, nisaidieni hata serikali. Nikamwambia mwanangu, kuna usemi unaosema hivi, nenda kwa watu, ishi nao, Wapende, watumikie, jifunza kutoka kwao. Lakini huyu mtoto mbona hataki kujifunza yale ambayo mimi ninayataka kama mama? Ila ni mfarakani, anapenda kufarakanisha mpaka saizi. Wa jamani, ulimwengu mimi sijui, mnataka kuniambia kuna superstar asiyemuonyesha mama yake nyumbani? Hili ndio linalonishangaza watakatifu watu. Heri yeah, Mungu wangu eh. Mwanangu akitaka kunipa hiki, mtoto huyo anazuia. Nikimwomba mjukuu wangu, mwana mtoto huyo anazuia. Nyinyi wenyewe mnamuona anavyoongea mitandaoni, ndani yake kuna nini jamani? Mtoto ana adabu, hataki kurekebishika. Nimeshindwa, nimeshindwa. Sasa alikuwa anataka mimi nimfate, huyo binti alikuwa anataka nimtenge Bite kwa sababu yeye ni hana kitu, nimfate yeye ili anipe vitu kupitia, lakini ni uongo, wakati najua mimi amempotosha mwanangu. Juzi juzi hapa nimetoka kuambia jamani, kwa nini mnafanya hivyo? Huyo mtoto namwambia, akanitukana akasema, wewe mshamba mkubwa wewe nini? Nikamwambia na wewe umekuja kuvuruga. Mimi siwezi nikamwacha Beatrice peke yake asimame na hili jambo, wakati ninaona wewe ndio mvurugaji. Wewe ni mvurugaji. Wewe mwenyewe si ulisema wewe ulikuwa unapaka uwanja wa Lulu huko nyuma huko, alikuwa anayajua maisha aliyokuwa anaishi. Sawa, wote tumeokoka tukiwa na tabia mbaya, lakini ni mtoto ambaye hata ukimjenga hajengeki. Leo umeona umma wenyewe anavyowajibu huko, anasema bwekeni bwekeni. Hayo mambo hayo ninawaachia nyinyi walimwengu, mnisaidie. Mume wangu kashindwa, kashindwa, lakini mtoto wangu ni mtoaji, ni mtoaji kabisa mwanangu. Mimi hapa nilipo sasa naomba msaada hasa kwa Waziri Dorothy. Naomba mama, naomba mama, mimi nimefikia mwisho. Naomba unisaidie. Wewe najua ni mama, unajua mengi na unaweza, ndio maana tumekuamini, umechaguliwa. Naomba unisaidie mama. Narudi tena kwa mama yangu, Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba mama unisaidie mimi, mimi ni mama kitaifa, pia ni dada yangu. Naomba unisaidie. Yaani hili limenishinda mama, mtoto huyo yani haonyeki. Yaani hata nikisema nini mwanangu hapo alipo, ndio maana ananyamaza kimya, sio kiburi. Ameshindwa, ameshindwa, haelewi. Sasa sisi tunapopambana, mimi Beatrice na mimi tunapambana, anaona chuki. Huyo mwanangu kuna kipindi huwa analia, analia kabisa, hajiwezi, yani hawezi, huwa analia. Naomba nisaidie, nisaidie. Amemfungulia maduka, amemnunulia magari, sijui amemjengea wapi anavyosema.
Kwani wewe mama huna gari ulilonunuliwa na Bite?
Mimi sina hata baiskeli mwanangu, sina mtangazaji, sina duka hilo hapo nilijenga hilo tena.
Duka
Naomba Mungu dunia inisaidie na Mungu anisamehe. Hiyo fremu hiyo nilikula
hiyo nyekundu hapo.
nilikula fungu la 10. Mume wangu alipata hela akanipa milioni 2. Akasema sasa wewe ukatoe na wewe kanisani kwako. Mimi nikasema siendi kutoa kwa sababu mimi sielewi hatima yangu. Nikajenga hicho hapo hicho. Tena alikuja kukiona kipindi ambacho anataka kuninyang'anya nani? Kuninyang'anya yule mtoto anakuja kuninyang'anya kiwanja, eneo ambalo mwanangu alininunulia siku nyingi. Unaona, kwa hiyo anapeleleza vitu ambavyo mwanangu alininunulia kabla ya kuolewa, anapeleleza navyo, anataka avinyang'anye. Watumishi wa Mungu wakubwa, Mamposa, niliwahi kuja kwako nikuja kusema hili jambo, naomba unisaidie baba. Nikakwambia saikolojia yake Masaifa, yani saizi sielewi. Naomba pia unisaidie mtumishi wa Mungu, nisaidie. Najua maombi yenu niliyosema leo sasa naelekea kuwa mwisho. Nisaidieni watumishi wa Mungu. Sijui nisemeje. Naomba nisaidie baba, naomba. Nikienda kwa mtumishi yoyote akisikia huyu mtoto anakuja kuninyamba mpaka basi. Akisikia nimeenda kwa mtumishi yoyote kuomba msaada, akisikia huyu mtoto ananipandia hewani, ananitukana mpaka basi. Huyu mtoto mwanangu hawezi, mwanangu hakuwa hivi, mwanangu hakuwa hivi. Niliwahi kwenda hata kwa Baganyeka, mwanangu miaka ya nyuma alikuwa kuna kundi la matapeli lilikuwa lina mtapeli. Mimi mwenyewe hapa akawa anasema mama, nina shida ya hela. Mume wangu akampa milioni 3, mama kaanzie mwanangu maisha. Akawa anapeleka Watu huko. Hili jambo nililifikisha kwa mchungaji wangu John Saidi Baganyeka, analijua mpaka akampigia simu wakati alikuwa Tunduma. Mungu nisaidieni jamani, walimwengu nisaidieni mimi. Mwanangu, mwanangu. Mimi ndio mama yake Matha Mwaipaja. Mwanangu ndio alikuwa ananieleza maneno ambayo mimi nilikuwa namwamini mwanangu. Jamani, mwanangu, naomba dunia inisaidie mimi. Huyu mwanangu nilifukuzwa nyumbani nikiwa nao mimi. Hapa nilipo hapa niko kwenye nyumba ya huyu baba. Sielewi hatima yangu, je, mwishoni nitakuwa kwa nani? Sielewi. Pengine wanandugu nao watasema hivi ni vitu vyao, haya ni maeneo yao, na ninayasikia maneno ya tukutuku ndani kwa ndani, baba watu wanashindwa hata kunisaidia. Ndio maana nikala hata fungu la 10 mimi nikajengea banda, nikasema pengine litanisaidia.
Na limekusaidia?
Sasa hapa si halina hata vitu, halina hata vitu. Mimi naomba mnisaidie jamani. Mwe Mungu nisaidieni mimi, watumishi wa Mungu jamani. Mungu najua anatenda kazi pamoja na nyinyi. Mwe nitatulie na hili. Mengine mnatatua akiwa rohoni, lakini hili limeshakuja mwilini. Ah, Mungu we nisaidieni jamani, nisaidieni mimi.
Pole sana mama.
Nisaidieni